Shetani hatoi vitu vya bure. Ndio maana ukitaka kujua saini za shetani, angalia hata kwa wale walioacha njia. Haitaji usome Biblia. Unakwenda kwa Sumbe, ukikutana naye lazima ulipe pesa kwanza ndio hudumiwe. Hizo ni ishara za shetani. Maana yeye hana upendo na roho za wanadamu. Yeye hajazifia msalabani. Lakini ikiwa kuna mtumishi ambaye anajua gharama ya Yesu Kristo, anajua alikufa kwa ajili ya roho ya mwanadamu, akiona roho ya mwanadamu anamuona Yesu, haangalii pesa, anaangalia Yesu ndani ya mtu. Lakini shetani kazi yake anaiga, hana upendo original. Yeye akiona mtu anaona pesa. Kwa nini? Kazi yake si ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Akiona mtu anaiba. Yesu anatumiwa kama sakosi, afadhali hata sakosi. Nakwambia kama Yesu leo atafunga breki, pa, kazi imeisha. Hakuna kuhubiri Yesu. Watu watakufa na njaa. Maana ilikuwa sakosi yao. Mradi wao umekufa. Kwa nini? Ukitaka kumuona nabii, askofu, mchungaji, mwalimu, lazima utoe kitu kidogo. Ukamuone nabii, ukamuone nani? Mtumishi. Yesu alimwaga damu yake. Wewe unaenda kumuona kwa hela. Yesu aliwahi kuonwa wapi na pesa? Yesu aliwahi kuhudumia mtu wapi na pesa na mali? Huo ni upendo feki. Ambaye anakuonyesha, anambia toa sadaka hii alafu takuombea. Kwa hiyo kama sina sadaka, toa sadaka yenye gharama kama hana. Alafu nangojea ufunuliwe. Ufunuliwe nini? Na wakati unajua kabisa hawa ni mawakala, kazi yao ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ndio roho iliyo ndani yao ya kuiba. Na maneno haya huwa hayapendi wanapoyasikia kwenye redio. Lakini tayasema kwa sababu nimekuwa wakili wa Mungu aliye hai. Na hukumu yao ni mbaya, hawatadumu. Ni mbaya mno. Mmepewa bure, toeni bure. Mungu ni roho. Kama yuko ndani yako, jidhihirishe, muonyeshe Mungu aliye ndani yako. Amekuja na mateso, aone upendo wa Mungu, aone ukarimu wa Mungu, aone rehema. Hata kama hilo jambo bado, mwambie Bwana, maadamu mimi ni wakili, maadamu mimi ni kuhani, maadamu mimi ni mtumishi wa Mungu, hata hili Mungu atafanya njia tu. Wacha tung'ang'ane naye, Mungu atafanya njia. Akimuuliza Mungu, Mungu akimwambia mtoto huyo siwezi nikamsogelea, mtu huyu siwezi kumsogelea kwa sababu ya 1, 2, 3, ametenda dhambi, aliniuzi hivi, alifanya hivi, oh, amefanya hivi. Baba, rehema zako ni nyingi, mimi kama kuhani naanguka mbele zako, naomba rehema, mrehemu tu Bwana, natubu kwa ajili yake. Hai ndio kazi ya makuhani, wanasimama kati ya Mungu na wanadamu ili kuleta upatanisho. Sema amina kama unanielewa. Musa akiwa kuhani alisimama kati ya Mungu na wanadamu. Anaposema kati, maanake kati ya Mungu na ni namba 2 na wanadamu. Ina maana kwa wanadamu hayupo, kwa Mungu hayupo, yuko katikati. Kwa hiyo yeye ni muomba rehema, yeye ni muunganisha. Mungu, hawa watu wamekosea, usiwaangamize Baba, warehemu, kwa kuwa wamesema rehema zako ni nyingi. Siwezi kuwarehemu, wacha niwaangamize, nikubakishe wewe Musa, nitakuanzishia uzao. Sema hapana. Wale watu wa Misri wakisikia kwamba wamewaangamiza hao watu watafurahi, watasema kumbe Mungu wao alitaka awatoe huku Misri kwenda kuwaua. Mungu asema mbona hiyo naye ni hekima ya namna yake. Sasa nifanyeje? Wapitishe basi, wafunge siku 2, ya tatu tukutane nao mlimani. Baba, nakwambia hilo ndilo neno. Anaenda kuambia ninyi watoto wa Mungu, ninyi mnajua mmemkosea Mungu, nimelia mbele za Mungu, alikuwa amekasirika, lakini sasa rehema zake za milele anataka mfunge. Hata hilo naye litawashinda. Fungeni basi mjitakase, maanake mjikague basi. Baada ya kujikagua siku ya tatu, twendeni kwa huyo Mungu ambaye nimewaombea rehema. Siku ya tatu anawapeleka. Alipowapeleka siku ya tatu, Mungu akaonekana, wakasema hakika wewe ni mtumishi unayefaa kubeba majukumu yako, kubeba majukumu yetu. Sema amina kama unanielewa. Nani leo anayebeba majukumu ya watu wanaoteseka ili kuleta majibu kwa ajili yao?